Bana, karibu tena kupitia YouTube channel yetu Udambwi Media. Usisahau kusubscribe, like na kushare video zetu. Na hizi ni sababu sita za kwa nini mtoto wako analia kwa muda mrefu sana usiku. Baadhi ya wazazi huchukulia hali ya kawaida kwa watoto wao kulia nyakati za usiku, huku wengine wakihusisha na imani mbalimbali bila kujua kuwa hali hiyo inaweza kuchangiwa na baadhi ya mambo ambayo yanaweza kurekebishwa. Kwa mujibu wa daktari ambaye pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mohammed V cha nchini Morocco, Peter Kioba, anabainisha baadhi ya mambo ambayo huchangia mtoto kulia zaidi wakati wa usiku. Kitu cha kwanza ni njaa. Njaa inaweza kuwa chanzo cha mtoto kulia sana wakati wa usiku kwa sababu kupitia chakula ndipo anaweza kuendana na mahitaji ya mwili wake katika ukuaji. Sababu nyingine ni gesi kujaa tumboni. Mara nyingi hali hiyo humfanya mama kulalamika kuwa mtoto anajinyonga. Ili kuepuka hali hiyo, mama anashauriwa kumcheurisha mtoto kila baada ya kumnyonyesha pamoja na kumweka vizuri wakati anapokuwa ananyonya. Sababu nyingine ni kuloa kwa nepi. Endapo mtoto hatobadilishwa nepi kwa muda mrefu, inaweza kumfanya kulia kwa muda mrefu sana, hasa nyakati za usiku. Hivyo wazazi wanashauriwa kuwa makini na kuwaweka watoto wao katika hali ya usafi na ukavu wakati wowote. Lakini jambo lingine ni mabadiliko ya hali ya hewa. Kipindi cha joto au baridi kinaweza kuchangia mtoto kulia sana usiku. Endapo kuna joto sana, unashauriwa kumpunguzia mtoto nguo, na kama ni kipindi cha baridi, hakikisha unamvalisha nguo nzito na kumfunika vizuri. Lakini jambo lingine ni kutokuoga usiku. Inaelezwa kuwa kutomwogesha mtoto usiku kunaweza kumfanya mtoto kushtuka shtuka usiku, hivyo kuchangia kulia mara kwa mara. Lakini jambo lingine ni maumivu ya tumbo. Ikiwa analia kwa zaidi ya saa 3 kwa siku, siku 3 kwa wiki au kwa zaidi ya wiki 3, hali hii ni fumbo kigo. Wataalamu wanakubaliana kuumwa tumbo kwa watoto wachanga kunaanza karibu na umri wa wiki 2 kama mtoto alizaliwa amekomaa, sio njiti yani. Tatizo linaweza kuanza baadaye ikiwa alizaliwa kabla ya wakati, yani njiti, ameeleza Dr. Chisogera. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe.